Pamoja, yani shirika, kila shirika limesajiliwa mashirika 23, kama tuseme hapa nyie wote muwe ni mashirika. Tumeungana pamoja tukiangalia kwamba mimi ninaangalia wanawake na watoto, lakini katika wanawake kuna wanawake vijana. TYC anaangalia vijana wote. Kuna Legal Human Rights Center, yeye anaangalia masuala ya haki za binadamu. TGNP anaangalia wanawake. Yani wote tumeungana mashirika 23 kwa ajili ya kuunganisha nguvu zetu, strength zetu, manake kuficha weakness zetu, ili kuweza kuongeza ushiriki wa wanawake, watu wenye ulemavu na vijana katika masuala mazima ya demokrasia. Na katika hili tuko kwenye ushiriki katika masuala ya siasa.
Sisi tunatekeleza mradi ambao mapitio kuangalia namna gani uchaguzi wa serikali za mtaa uliofanyika mwaka jana. Wote mnakumbuka uchaguzi ulifanyika mwezi wa 10, na vile vile sisi kikubwa ambacho tunajaribu kuangalia ni kwamba ushiriki wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Na katika mambo yote hayo tumeweza kuangalia namna gani makundi haya yaliweza kushiriki ipasavyo. Kwa hiyo tuko na mshauri mwelekezi ataweza kutupa yale yote ambayo yaliweza kupatikana, na tumeona ni namna gani hizi chaguzi zimekuwa zikifanyika. Lakini kwa mfano uchaguzi huu ulikuwa na mambo kadha wa kadha yaliweza kutokea. Sasa tunajaribu kuona namna gani kwamba kwa mwaka huu kuna uchaguzi unafanyika wa serikali kuu. Ushiriki wa wanawake na vijana na watu wenye ulemavu uko vipi? Lakini vile vile kuna vitu vya kujifunza ambavyo hizi chaguzi zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo tusiweze kurudia makosa yale ambayo yanatokea. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimeonekana kwamba ushiriki wa vijana uko namna gani katika vyama vya siasa, kwa sababu katika hizi chaguzi lazima tuelewe kwamba haya makundi lazima wakitaka kushiriki katika chaguzi au wawe viongozi, lazima wao wanachama katika vyama vyao. So wanapewa nafasi namna gani katika vyama vyao husika? Ni sehemu ya mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba haya makundi yanakuwa yanashirikishwa ipasavyo katika kuhakikisha kwamba yanapata nafasi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo hii tathmini itaweza kutoa na kuona kwamba bado kuna gaps nyingi kuweza kuhakikisha kwamba haya makundi yanatiliwa maanani katika vyama vyote,